Kwamba Tanzania ni miongoni mwa eneo ambalo watu sasa kwenye timu ya taifa wanakwenda sana uwanjani kuliko maeneo mengine yoyote yale. Ukienda South Africa sasa hivi national team ikiwa inacheza unaweza ukalia. Watu wako uwanjani. Lakini kwetu Tanzania ni mambo ambayo sasa yanaonekana huko kwa wenzetu walioendelea, ndio sisi sasa hivi tumekuwa tunafanya. Kwa hiyo lazima tuwashukuru washabiki wa mpira wa miguu kwa jinsi ambavyo wamekuwa wanaunga mkono jitihada za kuendeleza mpira wa miguu, na huu ndio uzalendo ambao tumekuwa tunaongelea kila siku. Lakini kingine ni shukrani sasa. Shukrani kwa maana ya waandishi wa habari. Mimi nasema kizazi hichi cha waandishi wa habari ambacho kiko mbele yetu na Haji ukiongelea, mimi huwa na msemo wangu mmoja ofisini wanajua, naita kizazi cha dhahabu. Ni kizazi cha waandishi wa habari, kizazi cha dhahabu. Kwamba yale mambo ambayo tulikuwa tunaona enzi za kina James Nende, sijui nimetaja vizuri jina lake, walikokuwa wanaongelea timu zetu za taifa wakati huo wanavyoongelea kina Peter Tino, ndio kitu ambacho unaweza kukiangalia sasa hivi. Mimi nikienda kwenye Instagram huko, nikienda kwenye kurasa za kina Gift, ukienda Ally Kamwe, vitu ambavyo wanaongea vya kizalendo, we mwenyewe inakupa nguvu ya kuweza kusimamia mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo mimi niwashukuru ndugu zangu waandishi wa habari, nimetaja majina machache, lakini kwa maana ya wote mnafanya kazi kubwa sana, na sio kazi ndogo mnaofanya uzalendo, na impact yake, positive impact ya hili jambo unaweza usilione leo, lakini hii litakuja kuonekana kwa muda mrefu sana. Mmepandikiza mbegu ya uzalendo kwenye mchezo wa mpira wa miguu na hususan timu za taifa, ambayo mbegu inaweza ikaota milele, na ni jambo kubwa kubwa sana. Kwa hiyo kama tunavyofanya kila siku, naendelea kuwaombeni sana sana, mechi hii tujaze uwanja tena. Yaani ni muhimu, na naamini tukiamua kwa pamoja kujaza uwanja, nyie mkitumia kalamu zenu, mkitumia kamera, maki hata lugha picha siku hizi nasema sana, mnaweza mkafanya uwanja siku hadi wengine wakakosa sehemu ya kwenda. Nilikuwa naangalia juzi, kuna moja ya dabi za Afrika, tiketi zilikuwa zimeisha toka wiki iliyopita, mimi nikiwa South Africa. Tayari tiketi zilikuwa zimeshaisha na mechi bado haijachezwa. Natamani mechi ya Taifa Stars na Equatorial Guinea ya tarehe 15. Bwana Haji, kwenye hii kampeni basi tarehe 12 na sisi tuseme tiketi zimekwisha.
Sold out.
Yani itakuwa ni kitu kikubwa, na tuanze kujenga utamaduni wa kununua tiketi mapema kabla ya kwenda kununulia kwenye mechi. Na tunaendelea kuhakikisha kwamba mechi ni saa 1 usiku. Kuwe na issue za entertainment. Nitaongea hapa na Serengeti na sisi wenyewe TFF, nilikuwa naongea na kamati ya hamasa hapa kupata wanamuziki wawili watatu ambao waje waunganishe nguvu na Watanzania wote kwa ajili ya mechi hiyo, kwa sababu mwisho wa siku na wenyewe wanapaswa kujitolea. Sisi tunanunua nini wanasema hizi video zao hizi ambayo kwa maana ya Yes, tunanunua.
Nataka returns.
Kwa hiyo kama sisi tunanunua, maana yake na wenyewe wanapaswa kurudisha kwenye jamii. Na moja ya sehemu ya kurudisha, anaweza akaja Harmonize tu pale akapiga pale nyimbo moja tu, wimbo mmoja National Stadium, ikawa ni kitu kikubwa. Wakati tunangojea kumshughulikia Equatorial Guinea, wakati huo tunapata burudani ya wanamuziki wetu ambao ni maarufu. Kwa hiyo yenyewe inakuwa ni two ways. Mtu akishamuona pale anachangia, kesho na kesho kutwa ataenda kununua albamu yake. Kwa ni jambo kubwa, wanisikilize vijana wetu hawa na aji wengine uko nao karibu, hebu waambie wa vijana ni wakati wao kutunga mkono. Mwisho, kwa sababu sitaki kurudia ambayo yameongelewa na wenzangu wote, ni viingilio. Kiingilio kama kawaida, sisi TFF tunachojali ni kuhakikisha kwamba tunapata washabiki wengi, ndio kitu kikubwa kwa ajili ya kusapoti vijana. Kwa hiyo kiingilio ni viingilio viwili tu. Shilingi 3,000 kwa maana ya mzunguko na shilingi 5,000 kwa maana ya VIPB. VIPA waandishi wa habari ni mashahidi, tulikaa mpaka na walili. Wakati mwingine pale waandishi tunataka wawe na sehemu yao ambao hawawezi kupata bugza. Kwa hiyo kwa mechi hii VIPA tumesema haitauzwa, kuhakikisha kwamba waandishi wa habari ambao wanaandika pale wapate nafasi nzuri ya kuandika. Kwa hiyo tuamini kwamba, tuambie wenzetu kwamba kiingilio cha 3,000 na 5,000 ni kiingilio ambacho kwa maana ya ukubwa wa mechi, unapoenda kumuona mchezaji kapteni kama Mbwana Samatta, sijui kiingilio jana ilikuwa ni shilingi ngapi pale Anfield, si ndio?
Dola 90.
Dola 90, Euro 90.
Euro. Pound, sorry, pound.
Pound 90. Yeah. Unaona? Namalizia anasema pound 90, lakini ni kuonyesha jinsi gani ambavyo na sisi tuonyeshe thamani kwamba aina ya kiingilio kilichopo, anakuja Mbwana Samatta na yeye ajisikie kwamba Tanzania tunamuunga mkono. Nilikuwa nasikia jana wakati wanaimba pale wanalitaja jina lake. Kwa Ninatamani siku wakati anaingia pale uwanjani kwenda kupasha, nchi inaweza ikasimama ikaimba. Ni vitu vya kuwatia motisha vijana wetu, hata wale ambao wako bado nyumbani wanapata matamanio ya kwenda kucheza nje. Lazima tuonyeshe heshima fulani siku hiyo kwamba wakati anaingia kapteni wetu, star wetu, watu wakisimama pale kama alivyosimama Kaligo hapa, wanaimba jina. Mimi sio mzuri kwenye kuimba, lakini tunaweza tukafanya nyimbo moja pale ambayo ikamsisimua yeye, lakini vile vile ikachagiza akawa na deni kubwa la kutulipa kwa ajili ya mechi hizi mbili ya Equatorial Guinea na Libya. Asanteni sana ndugu yangu, tunaamini Mungu atatenda kama kila siku anavyotenda dhidi ya taifa letu. Asante sana.